Wa chama wa wilaya Kinondoni ambayo iliandikwa kwa mkurugenzi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2023, barua ambayo imeleta jina la ndugu yetu Rwegasira Joseph Samson kwamba ndiye mgombea aliyepitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa nafasi ya naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Makofi. Sisi ndani ya chama tulikwisha kamilisha mchakato wa kumpata naibu meya, na kule ndani ya chama tulimthibitisha kama madiwani wa Chama cha Mapinduzi, tulimthibitisha naibu meya kwa kura zote za ndio.
Asante sana mheshimiwa.
Hakukuwa na kura hata moja iliyosema hapana. Lakini mchakato ule ni lazima ukamilishwe kiserikali sasa ili iweze kuingia rasmi kwenye kumbukumbu za halmashauri, kwa maana sasa itapigwa kura tena, na msimamizi wa uchaguzi kwa mujibu wa kanuni ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Sasa kabla hatujafika huko, kuna mambo yanatakiwa yafanyike. La kwanza ni naibu meya anayemaliza muda wake atashukuru na atatangaza kujiuzulu ili nafasi hiyo iwe wazi. Na kwa kuwa atajiuzulu na nafasi kuwa wazi, ataondoka. Mheshimiwa Rehema Mandingo utampatia pa kukaa, nadhani hapo panamtosha. Baada ya kuketi huko, nitaomba waheshimiwa tujibadilishe tuwe kama kamati, kwa sababu naibu meya atakuwa amejiuzulu, na kwa kuwa amejiuzulu atabidi avue joho. Na kanuni zinasema kama tukiwa kama baraza, ili uwe baraza ni lazima uwe umevaa nini? Joho. Sasa akiwa hana joho atakuwa hana sifa ya kuwemo huko, tutakuwa tumemuondolea haki yake ya udiwani. Kwa hiyo baada ya kujiuzulu atakuja hapo, na nitaomba sasa nitoe hoja tujibadilishe kama kamati, kwa maana tutavua majoho kwa dakika chache, tutarejea na taratibu sasa za uchaguzi zitafuata, kwa maana atapewa nafasi ya kujieleza na kuulizwa maswali kama hayapo yasiyozidi matatu, na baadaye kura zitapigwa. Zikishapigwa taratibu ataenda kuhesabu mwenyewe ama atamchagua anayempenda ambaye atalinda haki yake, lakini sisi tutataka aende mwenyewe, si ndio jamani? Baada ya hapo tukimaliza, matokeo yatatangazwa, alafu tutaendelea na hatua inayofuata. Naibu meya.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku njema ya leo, kwa kutuwezesha wote kufika mahali hapa tukiwa wazima buheri wa afya. Pili, napenda kushukuru mstahiki meya ndugu yangu Songoro Mnyonge, mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani wote kwa ujumla wenu. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa, napenda kuwashukuru watumishi wote wa halmashauri hii ambao mko mahali hapa. Nina mengi sana ya kuzungumza, lakini kulingana na muda sitaongea sana. Kwanza, imekuwa ni faraja kubwa sana siku ya leo. Safari ni hatua. Wanasema ukienda salama na ukarudi salama, basi ni kumshukuru Mungu, kwa sababu ndani ya safari kuna mambo mengi sana yanakuwepo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nawashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kunipa nafasi ya kuwa kama kiongozi ambao wenyewe waliona wana imani kubwa na wakanipa hii nafasi ya kusimama na kukaa mbele nao na kufanya kazi pamoja nao kama naibu mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Tumefanya kazi vizuri ndani ya huu mwaka mmoja. Mengi tumepitia kwa pamoja, lakini Mungu ni mwema, tumevuka salama. Waheshimiwa madiwani, nadhani mnafahamu hii nafasi hapa mbele, kabla hujaipata au labda ukiwa na matamanio ya kuipata, unaweza kuwa unaichukulia in a very right way, lakini kazi ina mambo mengi sana, kuna vitu vingi mno. Napenda kumshukuru mstahiki meya, mkurugenzi pamoja na timu nzima, of course nyewe waheshimiwa madiwani. Kwenye shida, kwenye huzuni tulikuwa pamoja, kwenye furaha, penye kusema tulikuwa pamoja pia. Yale ambayo mlinituma na uhakika nimeyafanya kwa kiwango changu kama binadamu. Sisi binadamu hatujakamilika. Kuna sehemu nyingine ilikuwa inanihitaji kutumia busara zaidi kuliko nguvu, na nilitumia busara. Na kuna sehemu nyingine labda ulikuwa unahitaji kutumia nguvu, unatumia nguvu lakini sio umiza, si ndio? Niliyafanya hayo yote kwa maslahi mapana ya madiwani wenzangu pamoja na halmashauri yote kwa ujumla. Kwa hiyo nashukuru sana, nimepata experience kubwa, nimejifunza na naendelea kujifunza. Wanasema we learn to learn. Elimu haina mwisho. Kuna elimu ambayo huwezi kuipata darasani, unaipata from experience. Kwa hiyo niwaambie waheshimiwa madiwani, kuna yale ambayo niliahidi kuyafanya kama naibu meya na kuna yale ambayo niliahidi kuyafanya labda kwa namna moja au nyingine bado hayajakamilika. Nashukuru kwa imani yenu, lakini na imani tunavyoendelea Mungu atatusimamia na kuweza kuyafanya yale ambayo mnategemea na yawepo na yafikiwe inshallah, Mungu atatubariki. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana. Nipende kuchukua nafasi hii kusema leo ndio siku yangu ya mwisho kwa muda huu kusimama hapa kama naibu meya wa mwaka wa fedha 2022 2023. Kwa hiyo kutokana na mwaka wa fedha umeisha na kama kanuni zinavyosema, najiuzuru rasmi nafasi yangu ya naibu meya. Nashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, waheshimiwa madiwani wote pamoja na watendaji kwa kunipa nafasi hii. Kama alivyoongea Mstahiki Meya, sitaongea mengi, ila nadhani mnafahamu kwamba hii ni takwa la kidemokrasia na la kikanuni. Kwa hiyo mengi tutaendelea kukutana, mengi yamefanyika na mengi mnaona. Kuna vitu vingi vinakuja vizuri kwa ajili yetu sisi madiwani. Na niwaambieni tu kwamba kazi yangu kubwa ni kuwa msaidizi wa mstahiki meya, kwa kuwa yeye ndio meya wetu na mimi msaidizi wake. Kuna vile ambavyo mstahiki havioni, basi mimi naviona na kuhakikisha vinafanyika au kumkumbusha pale ambapo inatakiwa. Kuna mengi yamefanyika. Masuala ya miradi yote tunafahamu. Tunasukuma, tunahakikisha vitu vinakaa sawa. Mara nyingi tukiwa kwenye kamati zetu za fedha na hata kwenye mabaraza, nia kubwa ni kuhakikisha kwamba kuna value for money katika miradi yetu na kuhakikisha kila kata inapata miradi mbalimbali. Na ukiachana na hayo mengi, na hasa maslahi ya madiwani katika mambo mbalimbali, especially kwenye vitu ambavyo vinafanyika kwenye kata zao. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunatarajia kuyafanya kulingana na muda, sitaweza kuongea mengi. Nadhani mnanifahamu. Mimi ni Rwegasira Joseph Samson ambaye niko mbele yenu kama mgombea wa nafasi ya naibu mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni. Naomba ushirikiano wenu na naomba kura yenu. Asante.
Jamani, ameomba kura.
Mheshimiwa Rwegasira Joseph Samson kuwa amepata kura zote za ndio 20.
Kukamilisha uchaguzi wa naibu meya. Pekee nami nikushukuru kwa imani ambayo waheshimiwa madiwani wameionyesha kwako toka tulipoanza mchakato ndani ya chama na baadaye ukawa peke yako kwenye chama tukakuthibitisha, kwa maana madiwani tulipokaa kama kamati ya chama, na leo umethibitishwa kiserikali kuwa meya rasmi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kipindi cha mwaka huu wa 2023 2024. Hongera sana. Nikukaribishe sasa kwa neno la shukurani ili tuweze kuingia sasa katika hatua inayofuata. Karibu.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, mkurugenzi pamoja na watendaji wote, napenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmefanya, jinsi mlivyoendesha hii zoezi. Pia kipekee kabisa ni washukuru waheshimiwa madiwani kwa imani yenu kubwa ambayo mmeendelea kuwa na mimi. Mmenipatia kura kwa 100%. Hili ni deni kubwa sana ambayo mmeweka ndani yangu. Hakuna safari ambayo unaenda mwenyewe. Safari zote ili uweze kufika salama, basi kuna watu nyuma wanakupeleka, wanakusukuma, wanakutia moyo na wanakufanya ufike ile sehemu. Waheshimiwa madiwani, mmenitia moyo sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru na kuwaahidi ushirikiano wa hali ya juu katika kila hali, iwe kwenye mali, kwenye hali na katika ushauri. Mimi nitakuwa pamoja nanyi. Kama waheshimiwa madiwani, najua tunafahamu kwamba tuna changamoto nyingi na tuna mambo mengi ambapo siwezi kusema kama mimi naweza nikayatatua, hapana, ila ninaweza ikawa sehemu ya msaada kati ya misaada mingi ili kuweza kufikia katika solution ambayo kila mtu anategemea kuiona. Tuna mambo mengi kama halmashauri na tuna vitu vingi. Safari ya uongozi ni kujifunza. Mimi naendelea kujifunza. Kipekee kabisa nipende kumshukuru na kumpongeza Mstahiki Meya Mr. Songoro Mnyonge. Mungu akubariki sana. Kiukweli nimekuwa na wakati mzuri sana kufanya kazi naye kwa ukaribu. Kuna mengi najifunza kupitia yeye na kuna vitu vingi najifunza zaidi na zaidi kadri tunavyokuwa pamoja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nadhani unafahamu kuna sehemu tunakwaruzana lakini kwa wema, especially kwenye kujenga, especially kwenye kufanya mambo ambayo tunataka halmashauri yetu ifike mbele. Kuna muda tunaongea mambo mengi sana lakini tunafikia conclusion. Wanasema consensus, si ndio? Mimi naweza nikajua hivi, lakini na yeye kutokana na experience yake anajua vingine zaidi. Ananiambia, ndugu yangu, hapa tunaenda hivi au hii inatakiwa iwe hivi. Sometimes ananiambia, mheshimiwa mstahiki, hapana, hii tukienda hivi tutakosea, twende hivi. Lakini nashukuru katika maongezi yetu yote na mambo yote, basi tunafikia conclusion ambayo inakuwa ni faida kwa halmashauri yetu kwa ujumla. Kwa hiyo ningependa sana kutoa pongezi zangu za dhati kwako. Na leo nimekuambia neno moja kubwa sana. Na uwaga nakwambia. Nadhani kama utahitaji kuwaambia utawaeleza, ila Mungu akubariki sana. Pongezi nyingine za kipekee nimpelekee mkurugenzi. Mkurugenzi wangu Anifa, dada yangu, Mungu akubariki sana. Tumefanya kazi vizuri kiukweli kwa muda wote huu. Kama nina jambo nikimwambia ananisikiliza, na kama naona kuna otherwise ananieleza. Nakushukuru sana wewe pamoja na timu yako yote kwa ujumla. Tunafanya haya mambo yote ili kuhakikisha halmashauri yetu inafikia lile lengo ambalo sisi tunahitaji.
Kama mnavyofahamu, mimi mtu ambaye sometime siwezi kunyamaza napona jambo liko sawa. Nitasema kama naona jambo la kumweleza meya na mkurugenzi nawaambia, ili mwisho wa siku tufikie katika malengo mazuri. Unajua sometime ukiwa kiongozi ambaye una hofu, huwezi kusema. End of the day unakuwa kiongozi ambaye huna msaada. Wanasema kuna mwanasiasa mmoja anaitwa Franklin Roosevelt anasema the only thing to fear is fear itself. Yaani kitu pekee cha kuogopa au cha kuwa nacho hofu ni hofu yenyewe. Kwa kama wewe ni mtu wa hofu, basi huwezi kufanya jambo lolote. Kwa mimi napenda kushukuru kwamba kwa ushirikiano wote naopata kutoka kwenye pande zote katika halmashauri hii, na imani nitaendelea kuupata. Na mimi hali kadhalika nitaendelea kutumia kile ambacho Mungu kwa namna moja au nyingine amenijalia nacho kidogo, let's say katika masuala mazima ya taaluma kidogo. Ndio maana tukifika kwenye baraza letu hapa kwenye masuala mbalimbali tunaongea, tunasema ili kujenga na sio katika harakati ya kuonesha kwamba huyu kakosea, huyu hajafanya vizuri. End of the day tupate matokeo chanya, ile miradi yetu iwe na value for money. Tunapoenda kwa CAG ripoti zetu zije vizuri. Ndio haya ambayo hata mstahiki alikuwa anazungumza kwamba tulikuwa na mabaraza, tulikuwa na vikao vya kamati ya fedha, tunajadili, tunaweka vitu ambavyo end of the day vinakuwa vinaleta tija katika halmashauri yetu. Mimi ni waahidi mema. Naomba msisite kunitumia kiwema, lakini ndugu zangu madiwani, sawa? Kama mna jambo lolote naomba mniambie, msiogope. Mimi sometimes nakuwa kama mtu ambaye na kata ile gap ambayo ipo kati ya juu na madiwani. Kikawaida mimi ndo mtetezi wenu nyewe madiwani kwenye kuongea, ni sauti yenu. If you have anything, usiogope kuniambia. Mimi nitalifikisha. Aidha linakuja kwa ukali au linakuja kwa namna yoyote. Nitalifikisha na nitalifikisha kwa mstahiki. Tutakaa tutajadili kuangalia jinsi gani mambo yanakuwa mazuri kwa maslahi mapana ya madiwani na maslahi mapana ya halmashauri yetu kwa ujumla. Yote kwa yote, Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na madiwani, nawashukuru sana kwa imani mlionipa. Hakika narudia tena, ni deni kubwa, ila Mungu awabariki sana na hakika tutafanya yale ambayo tunategemea. Mungu awabariki. Nashukuru sana.
Kwanza Mheshimiwa Michael Urio, yeye ni mwenyekiti anayemaliza muda wake, lakini mwenzetu ana udhuru, amepata msiba na hivi tunavyozungumza yuko Moshi kwenye mazishi. Kwa hiyo anawaomba kura zenu. Kwa pili, naomba ndugu Manfred Lioto uje mbele, ndugu Richard Mgana, ndugu Wilfred Nyamwija, ndugu Joseph Rwegasira naibu meya, ndugu Dama Samora, yes, ndugu Tadei Masawe, ndugu Josephine Wage. Kamati ya mipango miji na mazingira, idadi ya wapiga kura ilikuwa 11. Wagombea walikuwa wawili. Mgombea wa kwanza alikuwa ni Mheshimiwa Jacqueline Kweka na mgombea wa pili alikuwa ni Mheshimiwa Rehema Mandingo. Matokeo, Jacqueline Kweka amepata kura 1, Rehema Mandingo amepata kura 9, kura moja imeharibika. Kwa hiyo naomba nimtangaze Mheshimiwa Rehema Mandingo kwamba ndiye mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira. Hongera sana. Sasa ya mwisho ni kamati ya fedha, kamati kuu ya manispaa ya Kinondoni.
Kamati Kuu ya Manispaa ya Kinondoni, kwanza wenye viti wote wa kamati naomba wasimame. Mheshimiwa Rehema Mandingo mjumbe, Mheshimiwa Butembo mjumbe na Mheshimiwa Richard Mgana mjumbe. Naibu Meya mjumbe yupo, naomba mketi. Wengine wanaoingia kwenye kamati katika kujenga mazingira vizuri. Kwanza ndugu Heri Misinga, ndugu Michael Josephat Urio, ndugu Jacqueline Kweka, ndugu Anna Lukindo, ndugu Manfred Lioto, mwingine nani hapa mbona simuoni, na ndugu Chifu Abdalla Saidi. Hao ndio wajumbe wa kamati ya fedha. Ni matarajio yangu mtatoa ushirikiano wa dhati. Tumepata shida kipindi kilichopita, lazima niseme ukweli, mkurugenzi anajua. Attendance ya wajumbe kwenye vikao ilikuwa ni poor. Mabadiliko tuliyoyafanya yakaongeze tija kwenye kamati ya fedha. Kamati hii tutakutana mara nyingi sana. Kuna wakati ilifika katikati nikawa nashauriwa labda tuivunje kamati ya fedha, sababu wajumbe wengi hata kuanza kikao hawapo, wengine wamesafiri, wengine hivi. Tumepata changamoto. Kwa hiyo hawa ambao tumewatamka, naomba tutenge muda wetu wa ziada kwa kuhudhuria kwenye vikao vya kamati ya fedha, wakiwemo wale wapya ambao tumewaongeza na wale wa zamani ambao tumewarudisha. Basi niwatakie kila laheri na tujipange sasa kuanza mwaka mpya wa kiserikali na kutekeleza majukumu mapya. Asanteni.
Yetu ni vishikwambi, ambapo katika mwaka wa fedha uliopita tuliahidi kwamba tutaenda mambo yetu kidigitali kwa kutoa vishikwambi, lakini baada tu kupokea vishikwambi, niombe sana waheshimiwa madiwani kwamba tutakuwa tuna zoezi wa kuviingiza hizo katika serial number katika kila kimoja, kwa maana kwamba hivi ni vifaa ambavyo tulifuata taratibu zote za kimanunuzi. Kwa nitaomba kwamba tutawapatia hapa kama ni ceremonial, lakini baada ya hapo pia tutaomba kwamba tuwakabidhi sasa kwa mujibu wa taratibu za kiofisi zinavyosema, kwa maana kwamba unapokabidhiwa kifaa ni lazima tuonyeshe kuna hali ya fomu fulani hivi, tuonyeshe kwamba tumevipokea. Hiyo naomba muiridhie. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna utaratibu ambao tutauanzisha kama ambavyo umeeleza pia awali kwamba tunaenda sasa kutoka katika zama za kutumia makaratasi, tujaribu kidogo tuende kidigitali. Sasa kuna utaratibu wa e-board itaanzishwa ambapo tutakuwa tukituma taarifa moja kwa moja kwenu, lakini pia tumewaandikia wenzetu wa IGA kwa ajili ya kuomba baadhi ya mambo watusaidie ili tuweze kukamilisha zoezi letu hili. Kwa hiyo niwaombe sana sana waheshimiwa, baada ya zoezi hilo kukamilika, pia tutawapatia taratibu mbili tatu hivi kuhusiana na matumizi hiyo ya e-board. Kwa hiyo naomba pia na hilo pia Mheshimiwa Mstahiki Meya nililete kwako pia waheshimiwa waridhie. Baada ya hapo, baada ya kuingizwa hizo system na vitu vinginevyo, basi sasa tutaanza kuvitumia rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante.
Serikali, lakini haimaanishi kwa kusainishwa Bwana Mohamed kwamba ataambiwa kwamba sio cha kwake. Yaani hiki utakiwa ukimaliza udiwani wako hicho ni mali yako. Usikie Mohamed mheshimiwa. Maana unaweza ukaanza kusema hapa tukisainishwa sasa inakuwaje, tunarudisha ama ni vipi? Hii ni mali yako.
Msiweke tu yale mapicha ya bonyelo bonyelo. Kwa hiyo tutakabidhi hapa, na mimi ningependa sasa mkurugenzi, tukabidhi kwanza kwa wenye viti wa kamati za kudumu. Seremoni, mnasemaje? Inakuwa ni kiseremoni eh? Tukabidhi kwa wenye viti wa kamati za kudumu, alafu baadaye mchakato ule ambao mkurugenzi ameusema utaendelea, walau hapa for the interest of the press, hilo jambo lionekane na wajue sasa tunaenda kidijitali, tunapunguza matumizi ya makaratasi, taarifa muhimu watakuwa wanazipata huko. Sawa jamani? Haya, tufanye hilo jambo.